Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.
Mheshimiwa mwenye jimbo lake, jimbo la Fuoni hapa atajieleza kuhusiana na sherehe hii ya leo, na ametoa wasia wingi sana kwa mwalimu, ametoa wasia pia kwa wanafunzi pia kwamba wanafunzi ambao fahamu zao kidogo hafifu wasidharaulike, lakini wanafunzi ambao wenye vipawa vya juu pia na waongezewe pia vipao vyao. Asalamu alaykum.
Alaikum salaam.
Heko kwanza.
Asante.
Majukumu mengi sana mapishano, amesema unatamani ungefika mwanzo. Mheshimiwa, kwanza jitambulishe kupitia Nas Media TV.
Mimi naitwa Yusuf Hassanidi, umaarufu wangu Masharubu, ni mwakilishi wa jimbo la Fuoni.
Hongera sana, graduate leo imefanyika ndani ya jimbo lako na jimbo lako linafanya vizuri kupitia masuala ya madrasa, masuala ya skuli. Una kipi cha kuambia watu ambao wanaanzisha skuli?
Ni kweli katika jimbo letu la Fuoni kuna skuli nyingi hizi za binafsi, na kwa kweli sekta binafsi hasa hii ya elimu ina mchango mkubwa sana katika maendeleo ya nchi. Kwa hivyo zile skuli ambazo ziko kwenye jimbo letu la Fuoni kwa kweli tunazipa support. Tunashiriki kama hivi kwenye mahafali, lakini tunazitembelea ili kuona maendeleo yao, changamoto ambazo zinawakwaza na kutafuta mbinu za kuweza kuwasaidia ili kuweza kuinua sekta yetu hii ya elimu. Unajua sekta ya elimu serikali peke yake isingeweza, kwa sababu sisi skuli zetu za Fuoni kwa kweli zimejaa, zina watoto wengi sana, na ndio maana serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Dr.
Okay.
Hussein Ali Mwinyi imejenga ghorofa nyingine la skuli ya sekondari ya Fuoni kutokana na uhaba wa madarasa. Sisi kule tunazaa sana.
Okay.
Kwa hivyo darasa moja unaweza kukuta wanafunzi wako 100, 120. Kwa hivyo kujengwa kwa jengo lile kidogo itasaidia. Sasa unaweza ukajiuliza kwamba licha kwamba serikali inajitahidi sana kuongeza madarasa, lakini madarasa yanakuwa yako full.
Okay.
Lakini hizi skuli binafsi ndio zinasaidia sana. Laiti kama hizi skuli binafsi kama hazipo, wingi wa wanafunzi ungekuwa mkubwa sana, na kwa kweli sekta ya elimu isingefanya vizuri zaidi. Kwa hivyo mchango wa sekta binafsi kwenye sekta ya elimu kwa kweli tunawapongeza na tuna support zile juhudi ambazo wanazozifanya, na ndio maana tukipata mialiko kama hizi kushiriki kwenye shughuli zao, basi tunakuwa tunashiriki.
Neno la shukrani la kumalizia labda katika mahafali ya leo.
Kama nilivyosema pale, kubwa ni walimu na hizi skuli binafsi zisiwatenge wale ambao wenye uwezo mdogo wa ufahamu. Wakiwatenga manake ndo wamewabagua na pengine wale wana vipaji vikubwa sana. Kwa hivyo lazima kutokana na mbinu zao walizokuwa nazo, wale wanatakiwa wawezeshwe, wajengewe mazingira wezeshi na rafiki, ili waweze kuungana na wale wenzao na waweze kufanya vizuri, kwa sababu kila binadamu katika dunia hii, kila binadamu katika dunia hii ana kipawa cha aina yake, mwingine hamna.
Waje sehemu ambayo wamevaa kwa ajili ya kwenda kuchukua nguo zao,
Kipawa chako wewe sio changu mimi, hakifanani.
na wanaotaka picha,
Sasa.
Na mazali po duniani lazima kinahitajika.
watoto wote wanaotaka picha waje kwenye stage.
Kwa hivyo lazima wale wenzetu tuweze kuwawezesha, kuwajengea mazingira mazuri ili waweze kutoa nao mchango wao katika kujenga taifa letu.
Watoto au wanafunzi ambao wanataka kupiga picha wapande kwenye stage. Watoto wote ambao
Asante sana, umefurahi sana kuhusu baraza la wawakilishi.
Kwa kweli nimefurahi sana manake niko hapa wakawa wananikumbusha kule
wamevaa mavazi wote wanatakiwa waje sehemu
Okay.
barazani.
ambayo wameandaliwa kwa ajili ya kutoa nguo zao.
Kwa kweli skuli ya Taibu imeleta ubunifu wa aina wameleta ubunifu wa aina yake, na hii ni jambo zuri.
Yake.
Tunawajenga watoto wetu kisaikolojia kuweza kuchukua nafasi za baadaye katika taifa letu.
Okay.
Tumeona pale waziri, tumeona pale spika kaingia, lakini na wajumbe wa baraza la wawakilishi wameingia.
Okay.
Na vile vile ambavyo tunavyofanya kule barazani ndio vile vile copyright.
Okay.
Maana yake pale wakati waziri wa elimu na waziri wa afya anajibu maswala mpaka vifungu vya sheria, na kweli sheria ile ile ambayo imepita kwenye ndani ya baraza lake. Kwa hivyo ni very wonderful program ambayo wenzetu hawa wameenda.
Okay.
Natamani na skuli nyingine za binafsi waige kitendo hichi ambacho amekifanya Albert Secretary. Hii inaitwa succession plan ya kuandaa watoto kujiandaa na nafasi za uongozi zinazokuja. Kwa pale tunategemea pale tayari tushakuwa na wawakilishi wa baadaye, mawaziri wa baadaye, spika wa baadaye, tayari tunaweza tukampata, kwa sababu tena sisi tulikuwa kule kule.
Okay. Ndio. Okay.
Kwa hivyo kwa kweli ni jambo zuri, na kwa kweli tumewapongeza kwa juhudi zao hizo za ubunifu na kuleta vitu vionjo tofauti tofauti katika skuli hii, na hii ni miongoni mwa itakayowavuta wazazi kuweza kuwapeleka watoto wao kwenye skuli hii.
Asante sana, mimi kushukuru sana.
Nashukuru sana, asante sana.
Shukrani. Sawa. Chake cha mkurugenzi. Habari yako? Salamu alaykum.
Nzuri sana, vipi hali?
Safi kabisa.
Habari zenu?
Safi kabisa.
Asante, tunashukuru.
Tayari leo madrasa yenu imefanya sherehe, skuli yenu imefanya sherehe na maandalizi yake makubwa sana. Mmepresent mambo mengi sana kutoka kushirika kwenu. Mmepresent culture tofauti tofauti kama Nigeria pale tumeona na utamaduni wa Kiswahili pia tumeona. Hivi ni kitu gani ambacho tunajifunza kupitia hii skuli yenu au madrasa yenu?
Shule yetu tunajifunza mambo mengi. Kwanza inachukua makabila, wanafunzi wa makabila tofauti. Tunao Waarabu, tunao Waswahili kama kawaida, lakini pia tuna wanaozungumza lugha nyingine kwa kutokana na wazee wao.
Okay.
Kwa hiyo tumeonyesha onyesho lile kumaanisha kwamba Zanzibar yetu hii tunaishi watu wa aina nyingi.
Okay.
Tunao Waarabu, tunao Makonde, tuna wa Nigeria, Wangazija wapo, na wote tunashirikiana na kujumuika pamoja katika kuendeleza gurudumu la maisha.
Tumeenda moja kwa moja direct mkurugenzi, hebu jitambulishe jina lako.
Mimi naitwa Maalim Ali Suleiman Nuru, ni mkurugenzi wa Madrasa Twayibu ambayo imeanzishwa miaka 18 iliyopita. Na si hivyo tu, kwa sababu shule inamilikiwa na msikiti. Msikiti wenyewe unaitwa Masjid Twayyib. Kwa hiyo ndio mmiliki wa skuli hii. Kwa hiyo tuna deal na jamii, jamii yetu ya Kiislamu, wakiwepo wanajamii wa karibu na wa mbali pia.
Sawa, event ile imetuonyesha kama Wazanzibari wanatoka sehemu tofauti tofauti na kila mmoja anajua sehemu yake ambayo anatoka. Kama Waarabu wamekuja hapa kuishi na watu wengine tofauti tofauti ambao wamejumuika hapa katika Zanzibar. Ndio tukapatikana hichi kisiwa, kila mmoja na kabila lake na kila mmoja na sehemu yake ambayo anatoka. Tungependa kufahamu mna present hichi kitu kama hichi watu wanakipenda, na pia utamaduni pia unawasili Tanzania na tunafahamu pia tunajua na tunaelewa. Unawaambia nini ambao hawafahamu utamaduni wa Mwafrika?
Ni kwamba vizuri wakaja wakajifunza kwetu, kwa sababu tunashughulika na mambo mengi. Tunashughulika na utoaji wa elimu ya sekula, lakini pia elimu ya muongozo. Nikisema muongozo ni elimu ya Qur'ani, hadithi, fiqh na mambo mengineyo. Sasa ikiwa ni hivyo, vyema waje wajifunze kwetu, kwa sababu tuna deal pia na mambo haya ya utamaduni, kuendeleza utamaduni na akhlaki na silka za Mzanzibari. Kwa maana hiyo kuna watu wengi wametoka katika maeneo yao au nchi zao mbalimbali kuja kujumuika nasi. Kwa hivyo tunapenda wajifunze utamaduni wetu, na kamwe sisi tusiige utamaduni wao.
Ndio.
Tuna mila na taratibu zetu na desturi zetu, tuende nazo vizuri.
Mwalimu Ahmadi, neno la mwisho la shukrani la kumalizia kupitia Nas Media TV.
Tunatoa wito wazazi, kwa sababu shughuli hii ni kubwa, na kama unavyoona karibuni watu 1000 wamefika hapa. Kwa hiyo bado wasituchoke kama walivyoendeleza kuandikisha huko nyuma, tukawa nao, na kwa sababu hivi leo tunazungumza kuna wanafunzi wetu wameshamaliza digrii ambao tumeanza nao 2005. Sasa hivi ni 2023 wameshamaliza digrii kabisa, wanasubiri ajira, iwe za serikali, iwe za NGO, iwe za kwenye binafsi na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo tunawaomba waje waandikishe watoto wao wa miaka 4, wa miaka 6, kuanzia maandalizi, lakini pia elimu ya msingi na sekondari pia, kwa sababu tunajivunia tumo katika maandalizi ya kuanzisha elimu ya sekondari. Kwa hiyo tunawaomba wazazi tujumuike pamoja, wawalete watoto wao na nafasi za kuhamia pia zipo.
Asante, mimi nikushukuru sana mkurugenzi.
Asante sana.
Shukrani.
Asante, hongera.
Sasa 19 kama sikosei. Asalamu alaykum, jitambulishe jina lako.
Salamu wabarakatuh. Kwa jina naitwa Omar bin Bakari maarufu kama Mustafani.
Kwa tayari tumeiona graduation yenu kuanzia na tumeona mwakilishi pia umempa kiwango chake safari zake zito kabisa katika bungeni, masuala ya sheria pale tunaona miswada pia inapitishwa. Mmefanya ubunifu wa aina gani?
Hili lilikuwa ni wazo ambalo mimi mwenyewe ndo nilitoa kuona kwamba kuna mtaala mpya lakini hakuna mtaala wa zamani. Kwa hiyo baada ya kuulizia na kuona ule uhalisia kwamba huu mtaala mpya ukoje, tukaomba ridhaa kupitia Wizara ya Elimu, tukaenda tukapata mawili matatu. Baada ya kutoka hapo tukaenda Wizara ya Afya, ofisi ya Rais ya Afya, nao wakatupa mawili matatu pale Michenzani Mall kule. Baada ya kutoka hapo tukaenda Baraza la Wawakilishi tukajifunza jinsi gani wawakilishi wanavyoendesha mambo yao ndani. Baadaye tukapata mwaliko rasmi. Kwanza tulikwenda tu kawaida, lakini baadaye tukapata mwaliko rasmi, tukaingia ndani kabisa ya Bunge, tukaona yale mambo yanavyokwenda. Kwa hiyo ndio maana na sisi tukarudi
Haya, wanaotaka picha vile vile za wanao watoto wao, vile vile pale nyuma ambapo tunaona kwamba pamepangwa, basi mnaweza kwenda pale kwa ajili ya kwenda kupiga picha za watoto wenu.
Vijana hasa katika Education na kikao yetu katika na mheshimiwa hapa amevunja alipanga kikao, lakini baadaye avunja kikao cha kule kuja kwetu sisi ili kusudi na yeye awe mwakilishi kwa wale watumishi wenzake.
Sehemu ambayo imeandikwa graduation day na sehemu ile ambayo tumeona pale tumepamba, basi unaweza kwenda kwa ajili ya kupiga picha, na wengine waweza kupanda
Kama tumeona watoto wameperform vizuri na baraza limepanga vizuri, mheshimiwa ameomba aje alione tena siku ya pili awalike na wale wawakilishi wengine.
Sawa, tunaona culture mbalimbali zimepresentiwa.
juu huku ukaona piga picha na hapo utapata picha nzuri inshallah.
Tuangalia tamaduni tofauti tofauti ambazo zinazungumzia katika Zanzibar. Zanzibar ni watu ambao wametoka sehemu tofauti tofauti. Kidogo Zanzibar kama kule Pemba wametoka wengine kutoka maeneo ya Kenya, wanazungumzia Nairobi, wengine wametoka Mombasa, wengine wametoka sehemu tofauti tofauti, na huku Unguja pia wametoka sehemu kutoka bara na bara na sehemu nyingine. Hebu tuambie, idea ilikuwa
Ni kweli kama unavyozungumza kwamba watu wa Zanzibar ni watu ambao wametoka katika mwambao wa Afrika Mashariki. Kwa maana mwambao wa Afrika Mashariki unajumuisha watu wa aina mbalimbali, hususan wale ambao wako chini ya jangwa la Sahara, na kuna lugha ama tamaduni mbalimbali. Na nchi yetu ya Zanzibar watu wote hao wapo wanakuja kama watalii wengine, lakini wengine tayari ni raia wanaishi katika eneo ya uraia pacha. Ndio maana na sisi tukasema licha kwamba na Zanzibar, lakini hatuwezi kucheza tamaduni za Zanzibar, lazima tuonyeshe tamaduni zetu ambazo Zanzibar zinapatikana. Sababu hata wao wageni wakija tunafundisha tamaduni zetu, na ndio maana tukaona pale tumewasilisha tamaduni tofauti tofauti.
changamoto
Changamoto kubwa ni wazazi kwa sisi kama sisi na changamoto kubwa ya ulipaji wa ada kwa wazazi, lakini ulipaji wa ada ya msingi wanaleta, lakini si kwa wakati. Kwa jambo ambalo linasababisha mambo mengi kutokuwa. Sisi kama angekuwa analeta kwa wakati, basi mambo haya yangefanyika kwa wepesi sana. Mfano kama hii maharusi yetu ambayo tumetayarisha mheshimiwa, wazazi pale tunawakamata hivi 8,000 michango ya ada, na hapo maanake tegemeo na sisi kama wazazi vijana wanakuja Kariakoo, watu Kariakoo nao wanakuja na faida. Kwa maana hapo ni kwa upande wa faida kwamba skuli na sekondari kubwa sana kwa watoto. Unajua skuli na sekondari watu wasoma wanafunzi na wanafunzi kana nani wazazi. Kwa hiyo uwepo wa wazazi mashirikiano yao kutuamini na kutupatia wanafunzi wengi kiasi ambacho sasa tunaweza kujua. Hata kama pale kama sekondari. Hawa wanafunzi ambao wanaleta darasa la saba wanamaliza tunategemea mwakani. Kwa wale ambao watapasi mchepuko na wazawa tutawaruhusu. Wale ambao watapasi mchepuko kawaida tutakuwa nao mwakani. Kwa hiyo hayo ni maendeleo
Kuna competition nyingi sana Je, mmejiandaaje katika masuala ya competition skuli yenu?
ndio. Competition zipo na zitaendelea kuwepo, sababu hizi ni shule za private na kila mmoja na misingi yake. Kwa na sisi tunaamini tunapoanza na sekondari tayari tumeshaangalia majirani zetu wakoje, uzuri wao uko wapi na udhaifu wao uko wapi. Kwa hiyo kwa hili tunahisi tutapata faida, na tunaamini kwamba hawa wanafunzi wetu na wazazi wataendelea kutuamini na tutapata wanafunzi wengine mbalimbali nje ya Madrasa Twayyib ili skuli yetu izidi kuimarika. Unajua hizi sherehe ni njia moja ya kujitangaza. Leo nyinyi waandishi wa habari mnakuja kuchukua kile mtakapotuonesha, na wazazi wakiona haya mambo basi watafurahi na watayaona na watapendezwa nayo, na nadhani wataanza kuuliza nyinyi, hii skuli iko wapi? Kwa nyinyi mtakuwa ni wawakilishi wetu wa mwanzo kusema hii skuli iko pahala fulani, mambo yake wameshayaona, kwa hakuna haja tena kuhadithia. Watasubiri ndani tu waone kuna nini. Wanasema nyewe yaliyomo yamo.
Neno la mwisho, shukrani.
Tunatoa shukrani za dhati kwamba kwa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar kupitia kwa Waziri Mheshimiwa Lela. Tunatoa shukrani za dhati vile vile kwa Wizara ya Afya Zanzibar kupitia kwa Waziri Mheshimiwa Mazrui. Lakini pia shukrani zetu za dhati tunazipeleka Baraza la Wawakilishi Zanzibar, hususan kwa mwenyekiti wake Mheshimiwa Mwanasha na wengine wote ambao wametukaribisha kule tukajifunza na mpaka leo hii watoto wetu ambao tumewaona wanafanya vizuri. Lakini pia shukrani ziende kwa wazazi ambao wametunga mkono mwanzo hadi mwisho, kamati ya skuli, lakini hata na nyinyi waandishi wa habari kujumuika na sisi leo hii mpaka mambo yetu yakafanikiwa. Tunashukuru sana. Lakini shukrani zetu za mwisho na za mwanzo zaidi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye bila yeye hakuna ambacho kingefanikiwa.
Asante, nikushukuru sana.
Asante sana.
Sasa ya Tawibu, Madrasa Twaib. Nipo naye hapa. Habari yako?
Safi kabisa.
Asalamu alaykum.
Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari ya Ya leo
Habari nzuri, alhamdulillah.
mbona kinyonge sana?
Hamna, niko vizuri, niko vizuri, ni kawaida.
Okay. Sherehe leo imefana. Una kipi cha kuambia wazazi? Una kipi cha kuambia walimu wenzako?
Cha kuzungumza au cha kuambia wazee na kuambia watu kiujumla, hii ndo Madrasa Twaib na yote walioyaona hapa ndo mwanzo, manake kama tulivyozungumza kwamba kuanzia mwakani tutakuwa na sekondari. Kwa hiyo haya yalofanyika yanaendelezwa zaidi. Kwa hiyo hicho ndo kikubwa ambacho mimi cha kuambia, wito wetu kwamba wao waje walete watoto wao ili tuwe nao katika madrasa.
Mwalimu, nakumbana na changamoto nyingi sana kwa wanafunzi. Wanafunzi wengine wanakuwa watukutu. Ili nyinyi kama walimu mnalikabili vipi?
Bila shaka kwa sababu walimu kama walimu kwanza kinakuwa ni kipaji, alafu vile vile walimu tunapewa mafunzo mbalimbali yanayotegemeana na mazingira kama uliyozungumza. Kwa hiyo bila shaka changamoto tunakabiliana nazo kwa mujibu wa kipaji ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia, sambamba na hilo yale mafunzo ambayo tunapatiwa tunapokuwa vyuoni. Kwa hiyo bila shaka hizi changamoto kwetu zinakuwa ni mambo ya kawaida ambayo tunajaribu kuyaweka sawa.
Asante, mimi nikushukuru sana. Neno la mwisho la shukrani kumalizia.
Asante. Neno la mwisho la kushukurani na kumalizia kwamba tunashukuru wote waliohudhuria katika tamasha yetu hii au katika jambo letu hili. Kama mnavyoliona jambo lilikuwa kubwa.
Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.